Labda katika historia yako uliyetegemea haya?
Miliki.
Ya, kwanza nashukuru sana, namshukuru Mwenyezi Mungu. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia mchezo huu kumalizika salama pande zote mbili. Ikiwa sisi Mlandege na Namungo tumemaliza tukiwa hali zetu za kiafya, wachezaji wote ziko salama. Hilo ni jambo la kwanza la kumshukuru Mungu. Jambo la pili, najisikia ufahari. Ni miaka mingi sana ambayo timu zetu za Zanzibar hazijawahi kufika fainali. Kwa vile fainali hii imeamsha Wazanzibari wengi na itasisimua zaidi katika sherehe zetu za Mapinduzi.
Kwa hiki ambacho wamekifanya Mlandege, unaliona wapi soka la Zanzibar mpaka kutinga fainali katika michuano hii?
Soka la Zanzibar ni kawaida lipo juu ukiangalia Tanzania. Ndio maana hata wachezaji wetu wengi wa Zanzibari wanakuwa wanacheza sana katika ligi za Premier za Tanzania bara.
Mlandege wanafuzu hatua ya fainali kwa mara ya kwanza baada ya miaka 11 kupita. Ni timu ya mara ya mwisho timu ya Zanzibar kutinga hatua ya fainali katika michuano ya Mapinduzi. Labda unadhani nini kilikuwa kinakwamisha sasa hivi mmekipatia mpaka mmefikia hatua hii?
Ni ari kubwa ambayo tuliitengeneza leo. Hata jana nilihamasisha sana kununua tiketi ili wapenzi waje kwa wingi, na hichi ambacho kimoja ambacho kilitusaidia. Na tuna mwalimu mzuri Baris, ni mwalimu ambaye ameshafundisha timu nyingi sana Tanzania bara. Sasa hivi amekuja nyumbani, ni kwao Zanzibar, amerudi Zanzibar kucheza mpira.
Labda ulinunua tiketi ngapi?
Tiketi zaidi ya 1000.
Leo tumeona Mlandege umecheza kwa kiwango cha juu sana, hata michezo iliyopita umecheza kwa kiwango cha juu sana. Labda ni kitu gani uliwaahidi kikafanya wachezaji kuwa motivated kwa kiwango hichi?
No, mimi nilichofurahi leo ilikuwa si bahati kuwafunga Simba, lakini tuliwafunga kimchezo, na leo tumedhihirisha kwamba tunao uwezo kumfunga timu yoyote kutoka Tanganyika.
Kabla ya kuja kwenye nusu fainali hii ulizungumza nini na benchi la ufundi lakini pia wachezaji?
Sijakuelewa bado kidogo.
Kabla ya kuja kwenye mchezo huu wa leo, nusu fainali hii, ulizungumza nini na benchi la ufundi kuwapa maagizo ya kile ambacho unakitaka, lakini pia hata wachezaji?
Ya, nimewaambia mchezo ni dakika 90. Msiogope kucheza na timu yoyote ile, chezeni kwa furaha, chezeni kwa imani, msiwe na wasiwasi. Tukiwa tuna hakika kwamba sisi kwa asilimia kubwa niliwaamini vijana wangu kuweza kushinda.
Kwa hiyo tutarajie fainali ya aina yake dhidi ya Singida Big Stars.
Ni fainali nzuri itakuwa sana, kwa sababu sina wasiwasi na timu yangu, na nategemea kwamba kwa baada ya miaka mingi kombe hili kulibakisha hapa Zanzibar.
Baada ya ushindi huu, labda kuna zawadi yoyote utatoa kwa wachezaji?
Ni siri yangu.
Lakini ipo.
Haipo, atakusaje zawadi?
Yes. Asante. Asante Kabunda. Game imemalizika kwa bahati mbaya kwa Namungo, amepoteza kufungwa kwa mikwaju ya penalti 5-4 baada ya dakika 60 kumalizika kwa sare ya 1-1. Labda nini kimekwamisha?
Mimi naona kwa kwanza napenda kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mchezo huu salama. Mimi naona nafasi tulitengeneza, tulianza kupata sisi goli la kuongoza, wakaja wakarudisha, wenzetu wakaongeza umakini na sisi pia tuliongeza umakini, lakini all in all mchezo ndo jinsi ulivyo, matokeo ya penalti kama hivyo imetuwekea. Sio unajua penalti zina mwenyewe, wanatoka watu wakubwa huko duniani, sembuse sisi bwana. Bahati mbaya imetokea, basi ndio lisikiao.
Licha ya kupoteza mchezo huu lakini umetoka nyota mchezo. Kwako ni fahari kiasi gani?
Kwa mimi napenda sana kupongeza kwa sababu tangia nianze kucheza mashindano haya, mechi ya kwanza nilifanya vizuri, mechi ya pili pia nikafanya vizuri nikafunga, lakini kwa bahati sio ya kwangu, lakini hii pia nimejituma tena nimepata bahati. Haya, nashukuru kwa hiyo.
Unadhani kwa hiki ambacho kimefanyika hapa katika uwanja wa Amani, unaliona wapi soka la Zanzibar katika nyakati hizi?
Kiukweli yani nisongee kwa uongo. Yani nimefarijika kucheza mashindano haya, yani naona kabisa ni kwamba wanazidi kuimprove, yani kuwa kama soka letu kule la Bongo.
Labda unaona utofauti gani Mapinduzi Cup iliyopita na hii ya mwaka huu?
Mapinduzi Cup kila siku inavyozidi kuja watu wanazidi kuwa imara, wanazidi kuboreka. Ni hivyo.
Dakika moja tunafanya interview Twende kwanza.
Sasa vipi boss?
Tupe yale mambo yako. Tupe yale vitu. We. Bwana, mambo vipi?
Safi.
Bwana, ongeleni kwa kutinga fainali kwa mara ya kwanza. Imetokea hivi. Nini mlikuwa mnakiongea mkiwa kabla ya mchezo lakini baada ya mchezo?
Kwanza cha kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tumemaliza mchezo salama. Nashukuru Mungu hamna mtu yote aliyopata injury. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Sawa. Tuliona fainali Ilikuwa ni kubwa sana. Ilikuwaje baada ya kutanguliwa na Namungo? Mlikuwa mnafanya nini mpaka mkasababisha kurudisha goli?
Kwanza tumeingia kwa heshima Namungo, Namungo ni timu kubwa sana. Kwa hiyo tumeingia kwa heshima, lakini na sisi wenyewe kuna mikakati tumeshapangiwa na teacher jinsi ya kucheza na Namungo. Kwa hiyo tulivyoingia ndo kama hivyo mlivyoona tulivyofanya.
Unaona mmewapa daraja Simba, lakini pia mmewapa daraja Namungo. Hii ina maana gani?
Kwanza kingine kujiamini, tunajiamini vizuri, tunacheza mpira, tunajiamini, tukifunga kama unavyoona tunatulia, tunaanza.
Wewe ndio top scorer kwenye kikosi hiki cha Mlandege kwenye mashindano haya. Nini unawaambia ma top scorer wengine? Maana wapo kina Kazadi ambaye ana goli 5 katika michezo yake miwili aliyocheza.
Kwanza ni wachezaji wazoefu, tunaiga kupitia kwao. Kwa hiyo tunazidi kujiiga ili tupate vitu vingi zaidi.
Kuna stories zinasemekana hapa Zanzibar unafananishwa na Kibu Dennis. Hii imekaaje?
Hapana, sema si ndio unaona kama hivi yani maumbile ya mtu na Kibu Denis alivyokuwa ndo kama hivyo mnavyoona ananifananisha, lakini sivyo.
Unajisikiaje kufananishwa na Kibu Dennis?
Ni kawaida sababu ni mchezaji mzuri, ni mkubwa. Nashukuru wewe.
Furaha yako ikoje nyinyi kama wachezaji?
Furaha yangu ya kwanza ni nzuri sababu tumeisaidia timu kwanza kupeleka hatua nyingine, ndio jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Waambie neno moja wapenda soka na mashabiki wako wa Mlandege.
Tunashukuru kwa support yao waliotupa leo mpaka tumefanya vizuri hivi, nashukuru sana.
Unaweza
Umemaliza? Ameshamaliza. Majina yako nani? Mawili. Bashima.
Bashima Sauli Saite.
Kosa goli pale baada ya kupiga nyavuni kapiga pembeni. Ulijisikiaje?
Nilijisikia vibaya kwanza, nilitoroka mchezoni kwanza kabisa.
Nini kilikutokea pale? Kwa sababu wengi wanaamini pale kwa uwezo wako pengine ungefunga, lakini mambo yakawa tofauti.
Mimi pale mwenyewe sijui imetokea nini, mimi mwenyewe nawaza sana. Sio kawaida yangu kukosa sehemu kama ile.
Mipango yako ni hivi, unatamani kuja kucheza soka la Bongo?
Mipango yangu ndio hiyo, sababu mimi ni mchezaji. Kwa hiyo napenda sana kuenda kucheza Bongo na ninahitaji pia. Nikipata nafasi naenda nifanye vizuri zaidi hapa. Sababu hapana, sija kucheza Bongo.
Ushawahi kucheza?
Unahisi hii ni fursa ambayo umeitumia vizuri kuonyesha uwezo wako ili vilabu vinavyotokea Bongo viweze kukuchukua?
Ndio nafanya hivi ili kuonesha uwezo wangu upo wapi, ili nipate nafasi kwenda mbali zaidi sababu ya hapo, umeona? Sababu huku unaonesha uwezo wako lakini maslahi sio vile tofauti na Bongo.
Sawa. Hebu unaweza kuaga kwa ile style yako ile. Waage mashabiki wako bwana, waage bwana. Tuage bwana, waage bwana. Tuage tena. Huyo, huyo.